Serikali ya Tanzania ipo katika mchakato wa kuanzisha utaratibu utakaowezesha wananchi kujipima wenyewe virusi vya ukimwi, ikiwa ni hatua mojawapo ya kuhamasisha watu kupima na kujitambua, hasa wanaume. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ana maelezo zaidi.
Katika mazungumzo maalum na Sauti ya Amerika, Naibu Waziri wa Afya Dr. Faustin Ndugulile amesema katika utekelezaji wa malengo yanayojulikana kama 90-90-90 ambayo yamelenga kufikia asilimia 90 ya Watanzania na kuwapima, lakini kuwapatia dawa kwa asilimia 90 wanaokutwa na maambukizi, pamoja na kufubaza makali ya virusi hivyo kwa asilimia 90. Yote haya yatimie ifikapo mwaka 2030. Utafiti unaoendelea hivi sasa kuelekea utekelezaji wa malengo haya unahusu upimaji binafsi wa virusi vya ukimwi, hasa kukiwa na Watanzania takriban 400,000 wenye maambukizi na ambao bado hawajafikiwa.
Kuangalia jinsi gani sasa tunaweza tukahamasisha wananchi wengi wakapima, na hususani wanaume waweze kupima na kujua tambua hali zao, na kwa sababu mkakati sasa hivi ni kwamba mtu yeyote ambaye tumempima tunamwanzishia dawa papo kwa papo, tunaitwa test and treat. Kwa hiyo tunatafakari kuanzisha utaratibu wa mtu kujipima yeye mwenyewe, self testing, na kwa kutumia sampuli ya mtu ambaye anachukua ndani ya kinywa cha mdomo wake.
Lakini wakati haya yakiendelea, ikiwa ni pamoja na kuweka utaratibu wa namna ya upimaji huo kwa kuzingatia mambo ya msingi kabla ya upimaji, mfano namna mtu atakavyopata ushauri na saa kabla ya kujipima, mabadiliko ya sheria ni lazima.
Kwa hiyo jambo hili bado hatujalianza, tumelianza tu kama majaribio, na tunatumaini kwamba tutajifunza kutokana na majaribio hayo, ili sasa na kama tunahitaji kuifanya nchi nzima basi tuweze kuifanya. Lakini kuna jambo la pili ambalo nalo tunaendelea kulifanya, ambalo ni kufanya mabadiliko ya sheria. Kwa mujibu wa sheria yetu ya ukimwi ambayo tunayo kwa sasa, hairuhusu upimaji wa mtu binafsi.
Hivi karibuni Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa alizindua kampeni ya kuhamasisha upimaji ukimwi hasa kwa wanaume ambao wamekuwa wazito kufanya hivyo, hali inayozorotesha vita dhidi ya ukimwi.
Changamoto kubwa tulionayo hata humo majumbani, mama akimwambia mzee twende tukapime ni mgogoro. Napiga chenga na bado na shughuli kidogo, tutaonana baadaye na hivi.
Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.